Si viatu vaji vaji rafiki yangu.
Sasa kwanza mguu wake natakiwa nivalie pencil boss. Kuvaa pencil ndio mguu unakuwa unafanya nini? Unaonekana vizuri.
Lakini viatu kweli ni vya kutembelea.
Cheka boss, unaona? Ni vyepesi.
Kama viatu ya sayari ya kwenye mabarafu huko.
The version boss ni Balenciaga, si unajua bana.
Na unatembea navyo kawaida tu.
Kawaida, sio boss, unaonekana fresh. Hawa sisi unasemaje?
Ah, it's fresh. Vizuri sana.
Mwambie boss ni brand. What brand is this?
Balenciaga, boss.
Balenciaga.
Balenciaga.
Sasa huko ndani. The Lion. Hawa unapenda hizo mambo.
Boss, I will bring you one.
Ah, no, no, no.
It's the white one.
No, no, no.
Eh?
Bro, no.
Come here. Come here. Come here. President. Mimi nikae hapa au nikae?
Tu nani sasa? Tuzungumze.
Sasa kesho pale.
Moja ya maandalizi ambayo yanaandaliwa kuwa tishio sana Afrika Mashariki, Afrika kiujumla ni pamoja na maandalizi ya Yanga Day ambayo itafanyika tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ya mwaka huu kabisa. Nikwambie kwamba Young Africans wamejipanga kuhakikisha kwamba wataleta makubwa sana katika maandalizi haya ambayo yatakuwa ni yamefana sana katika mwaka huu 2024. Nikwambie kwamba tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ni siku ya Yanga Day, huku wapinzani wao ama watani wao jadi ni wenyewe tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ambayo itakuwa ni Simba Day. Bana, Young Africans imepanga kufanya maandalizi ambayo yatakuwa amezua gumzo na yatakuwa amekuwa hesabu kali sana kwa mabingwa wao wa kihistoria wa soka ya Tanzania, mabingwa ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, mabingwa ambao ni mara 30 huku wakiwa wametwaa kombe lao la Toyota Cup ambao wamelipata pale Johannesburg katika mitaa za Afrika, ambapo walikutana na Kaizer ambayo ilikuwa ni Toyota Cup, ambapo wameweza kupata milioni 280 katika ardhi ya pale Afrika ya Kusini ama katika ardhi ya Madiba. Bwana, kuna baadhi ya video clip ambazo zimekuwa zikisambaa zikimuonesha Rajabu Abdulkarim ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa ni nyota ambao ni tishio hapa Tanzania, akiwa amekutana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga, nikimzungumzia mheshimiwa ama mwekezaji mwenyewe Gharib Said Mohamed, lakini pia Stefan Ezeki mwamba kutoka Ouagadougou, Clatous Chama mwamba kutoka kule mitaa ya Zambia, lakini pia rais wa klabu ya Yanga ambapo wameweza kukutana kuzungumza juu ya kuelekea mitaa ya Yanga Day. Imekuwa ni full update ambayo imetrend sana, imechukuliwa be serious kwa mara baada ya kuonekana Rajabu Abdulkarim almaarufu kama Harmonize, ambapo tunafahamu kabisa siku za nyuma aliweza kuonekana Diamond Platnumz katika viunga vya Jangwani kwa viunga vya uongozi wa klabu ya Yanga, akionekana alikuwa ni pale GSM. Ommy Dimpoz rais wa Yanga mwenyewe alikuwepo, nikimzungumzia Engineer Hersi Said. So ni furaha ambayo inaandaliwa kwa klabu ya Yanga kuelekea katika msimu unaokuja, hususan katika sherehe zao ambazo watazifanya Jumamosi. Watataka kufahamu kwamba waisimamishe dunia kwa ujumla, huku Diamond Platnumz akiwa atasumbuiza, lakini pia Harmonize naye atatumbuiza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni furaha kweli kweli, ni Yanga Day ambayo wanajihakikisha kwamba ni kutafuta sherehe ambazo zimekuwa very fantastic na ilikuwa ni bora kabisa kwa kila hatua ambayo binafsi ambao wameivuka kila day. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga katika suala zima la sherehe umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Una mtazamo gani ya Harmonize kuonekana na GSM na rais wa Yanga? Naitwa Presenter Rich, nichikile na comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.
Si viatu vaji vaji rafiki yangu.
Sasa kwanza mguu wake natakiwa nivalie pencil boss. Kuvaa pencil ndio mguu unakuwa unafanya nini? Unaonekana vizuri.
Lakini viatu kweli ni vya kutembelea.
Cheka boss, unaona? Ni vyepesi.
Kama viatu ya sayari ya kwenye mabarafu huko.
The version boss ni Balenciaga, si unajua bana.
Na unatembea navyo kawaida tu.
Kawaida, sio boss, unaonekana fresh. Hawa sisi unasemaje?
Ah, it's fresh. Vizuri sana.
Mwambie boss ni brand. What brand is this?
Balenciaga, boss.
Balenciaga.
Balenciaga.
Sasa huko ndani. The Lion. Hawa unapenda hizo mambo.
Boss, I will bring you one.
Ah, no, no, no.
It's the white one.
No, no, no.
Eh?
Bro, no.
Come on. President. Mimi nikae hapa au nikae?
Tu nani sasa? Tuzungumze.
Si viatu vaji vaji rafiki yangu.
Sasa kwanza mtu wake anatakiwa ivalie pencil boss. Kuvaa pencil ndio mguu unakuwa unafanya nini? Unaonekana vizuri.
Lakini viatu kweli nitakutembelea.
Cheka boss, unaona? Ni vyepesi.
Kama viatu ya sayari ya kwenye mabarafu huko.
The fashion boss ni Balenciaga, si unajua bana.
Na unatembea navyo kawaida tu.
Kawaida, sio unaonekana fresh. Hawa sisi unasema.
Ah, it's fresh. Vizuri sana.
Mwambie what's the brand? What brand is this?
Balenciaga, boss.
Balenciaga.
Balenciaga.
Sasa huko ndani. The Lion. Hawa unapenda hizo mambo.
Boss, I will bring you one.
Ah, no, no, no.
It's the white one.
No, no, no.
Eh?
Come on. Come on. President. Mimi nikae hapa au nikae?
Tu nani sasa? Tuzungumze.
Si viatu vya vaji vaji rafiki yangu.
Sasa kwanza mtu wake anatakiwa ivalie pencil boss. Kuvaa pencil ndio mguu unakuwa unafanya nini? Unaonekana vizuri.
Lakini viatu kweli nitakutembelea.
Cheka boss, unaona? Ni vyepesi.
Kama viatu ya sayari ya kwenye mabarafu huko.
The fashion boss ni Balenciaga, si unajua bana.
Na unatembea navyo kawaida tu.
Kawaida, sio unaonekana fresh. Hawa sisi unasema.
Ah, it's fresh. Vizuri sana.
Mwambie what's the brand? What brand is this?
Balenciaga, boss.
Balenciaga.
Balenciaga.
Sasa huko ndani. The Lion. Hawa unapenda hizo mambo.
Boss, I will bring you one. It's the white one.
No, no, no.
Eh?
Come on. Come on. President. Mimi nikae hapa au nikae?
Tu nani sasa? Tuzungumze.
Si viatu vya vaji vaji rafiki yangu.
Sasa kwanza mtu wake anatakiwa ivalie pencil boss. Kuvaa pencil ndio mguu unakuwa unafanya nini? Unaonekana vizuri.
Lakini viatu kweli nitakutembelea.
Cheka boss, unaona? Ni vyepesi.
Kama viatu ya sayari ya kwenye mabarafu huko.
The fashion boss ni Balenciaga, si unajua bana.
Na unatembea navyo kawaida tu.
Kawaida, sio unaonekana fresh. Hawa sisi unasema.
Ah, it's fresh. Vizuri sana.
Mwambie what's the brand? What brand is this?
Balenciaga, boss.
Balenciaga.
Balenciaga.
Sasa huko ndani. The Lion. Hawa unapenda hizo mambo.
Boss, I will bring you one.
Ah, no, no, no.
It's the white one.
No, no, no.
Eh?
Bro, no.